Wewe unavua na nguo tena? Yaani tumelala wawili hapa, mimi na wewe wote wanaume, unavua nguo.
Hapa ndani joto. Unataka tulale na nguo wakati joto jamani? Kwanza sisi ni watu wa kipwani. Wewe ushazoea masuala huko milimani baridi, lakini huku kuna joto. Unavolala inapaswa vue nguo. Na wewe vua nguo sasa. Vua nguo tulale.
Wewe sasa kama unavua nguo ulale kule. Huko ulale huko mwenyewe peke yako. Usilale na mimi huko.
Wewe mtu aina gani wewe? Sasa mimi na wewe tunalalaje hapa? Tunalala wote afu tunalala na nguo. Acha ujinga bana. Vua nguo na wewe tulale.
Mimi sivui, kama unavua vua wewe mwenyewe. Tena unalala mwisho hapa kulala. Unalalia huko.
Sasa hiyo ndo mbaya. Mbaya. Nipe begi langu. Unaletea nini? Ulale na nguo, ulale na nguo. Nipe begi langu.
Shika bwana wewe.
Taratibu basi. Unataka kufanya mambo yao magumu. Hadi begi unaleta na bakola ndugu yangu. Mimi ndugu yako.
Una mafuta tena? Hayo mafuta yana kazi gani?
Hiki ni kilainishi. Yaani hiki ni kilainishi kinachofanya zile sehemu zenye ukakasi na ngumu. Unachukua mafuta yako unapaka taratibu hadi zinalainika, zinakuwa soft soft. Na kwa mtu kama wewe unayetoka milimani, mara nyingi nyie mnakuwa na sehemu zenu ngumu. Yaani sehemu zenu zinakuwa ngumu ngumu, za ukakasi kakasi. Sasa nachukua hiki na kupakaza wewe, ile sehemu yote ngumu inakuwa laini, unalainika, unakuwa soft soft, safi kabisa. Au tujaribu kidogo.
Wewe unaleta masiara, si ndio?
Masiara kulainisha ndugu yangu, kulainisha tu.
Mimi nishaua, nishafanya kila aina ya uhuni yani. Nishaumaliza hapa duniani. Nishachinja sana. Mimi nilikuwa sichagui kuku, mnyama, binadamu yoyote atakayepita mbele yangu mimi nachinja. Kikomando komando.
Toba. Shemeji. Kaka.
Ndo vile vile nilivyokuambia.
Leo pataleleka kweli hapa. Hey. Basi, kuwa na amani. Mimi ni mtu mzuri, mstaarabu na heshima zangu. Wewe utalala huko, mimi nitalala huko. Kama shida ni nguo, nachukua koti yangu naivaa.
Alafu tunalala kwa amani kabisa.
Waje fa vidi letu.
Vaa. Mimi ndo zile namba zote nazoziitaga zile 32, 47, 38 zote mimi nazimiliki mimi. Sheria jikuka mnyama.
Photo.
Ukisikia namba zote mmiliki ni mimi.
Bobo.
Habari za
Waje fa
I don't want peace.
masiara masiara za kuboa
vidi letu.
I want problems always.
kuboa letea masiara letea bangi mi ganja.
Jesus! Photo.
Bobo. Waje fa vidi letu.
I don't want peace. I want problems.
Vyombo vichafu, chochote kichwa kijaandaliwa.
Wewe kuamka amka tu mara unatafuta chakula jikoni. Waulo. Mwanaume akiamka asubuhi kwanza lazima ufanye vitu vya msingi. Shughuli shughuli za hapa na pale. Wewe unaulizia mi vyakula tu.
Cha kwanza tunaangalia hapa kula. Shemeji leo kamka.
Mama watoto, kwa nini hata hujaniamsha na unajua kabisa natakiwa niwahi kwenda shamba? Choka kweli kweli. Hivi hawa watu wako wameamka kweli hapa?
Wameamka wapo huko nje.
Kwa hiyo sasa sijakuelewa, yani huu mpango wako ukoje sasa, yani umekaaje baada ya hivi?
Wewe umetaka waondoke? Eh? Wewe tulia, huu ndio mwanzo na hawezi kuishi pamoja. Mimi ninavyojua tu wataondoka tu.
Aise, ila wanawake bwana. Kwa hiyo yani hii plani yako umechukua muda mfupi sana kuwaza kitu cha aina hii. Sijajua hata uliwaza nini na umepanga nini, na kiukweli inawaingiza sana kwenye ukorofi. Ngoja tuone, ngoja tuone.
Wewe unapita je nyuma bila taarifa? Umekuwa kama popo wewe. Wewe unajua habari zako za kijinga kijinga mimi sipendi. Wewe unataka kunilazimisha mimi nifanye tukio kubwa juu yako wewe. Nitakubambalula siku moja, nitakutoa ubongo.
Wewe na kwani na matatizo gani wewe? Eh? Mimi na wewe inabidi tuwe pete na kidole, tuwe karibu. Sasa wewe ukicheza umetoka ndani una lungu, umelala una lungu, unatembea una lungu. Wewe unategemea sisi wewe karibu tutakutengenezaje?
Sikilize basi, acha kutembea na lungu.
We unataka kunilazimisha siku moja nifanye tukio kubwa juu yako wewe. Nitakutoa ubongo siku moja, afu ubongo nitaula bila chumvi. Unijui vizuri wewe tabia zangu.
Hebu ngoja kwanza.
Wewe
Wagye fa bi di
Taratibu basi.
Sasa wewe ndio ukakae kule na wewe bwana wewe, mimi nafanya kazi zangu hapa.
Nataka nikupe burudani, nataka nikupe burudani.